As we know kwamba mjini kuna mama mpya na si mama mwingine bali ni Amber Lulu, Mama Ariana. Lakini Mama Ariana bana, yeye anazidi kuota ndoto zake fulani fulani akilala mchana, na safari hii ameota ndoto eti anaolewa na Diamond Platnumz, tena harusi kubwa kweli kweli, hall uwanja wa Taifa. Unayo hiyo? Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. As you know, nakuwa na Tecno Mobile Tanzania kwa ajili ya kukusogezea story zote zinazo trend kwa upande wa burudani. Lakini si Tecno Mobile Tanzania peke yao, niko pia na Lifeline Technology ambao wao pia wananipa support ya kutosha kukusogezea story zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Lakini leo tuko na Amber Lulu, au unaweza ukamwita Mama Ariana. Yeye anakwambia ameota anaolewa na Diamond Platnumz. Wewe umeotaje? Hem, tumzungumzie Amber Lulu kidogo kwanza. Sasa kupitia Insta story yake Amber Lulu, Instagram anatumia I am Amber Lulu. Yeye ameandika ame screenshot kama kidude hivi, ameandika kama WhatsApp status, ame screenshot alafu akapost kwenye Insta story yake, inasomeka hivi: yani usingizi wa mchana huu da, eti nimelala nimeota naolewa na Diamond Platnumz, tena harusi kubwa sana, hall uwanja wa Taifa. Akaweka emoji nyingi sana, anacheka pale bana. Haya mambo yanawezekana, wengine huwa wanaoteshwa. Sasa huwezi ukajua bana. Mondi anaweza kama amepita huko kote, Wema, Zari, Penny, Jokate, nani nani, lakini akaja kumuoa Amber Lulu bana. Haya mambo yanawezekana. Na unajua kwamba hii si mara ya kwanza kwa Amber Lulu kumzungumzia Diamond Platnumz au kuonyesha matamanio yake kwa Diamond Platnumz. Miaka ya nyuma kidogo, mrembo Amber Lulu aliwahi kuweka wazi kuwa anavutiwa sana na Diamond Platnumz na pengine anatamani siku moja yeye awe mpenzi wa Diamond Platnumz. Sasa sijajua hii ndoto yake au haya matamanio yake Amber Lulu bado yako kwa Diamond Platnumz au matamanio yake yamegeuka kwa Baba Ariana, sasa hivi ndo tuko naye huko, lakini hatujajua. Na kumbuka Amber Lulu ameota ndoto hii ikiwa ni siku chache tangu ajifungue mtoto wake wa kwanza, binti yake wa kwanza na mtoto wake wa kwanza, namzungumzia Ariana. Ariana ni mtoto ambaye alileta mtafaruku fulani hapo katikati, kwa sababu mara ya kwanza kati ya Amber Lulu ana ujauzito, watu wengi walidai kwamba ule ujauzito ulikuwa ni wa producer mkubwa nchini Tanzania, namzungumzia P Funk Majani ambaye leo anasherehekea tarehe yake ya kuzaliwa. Lakini baadaye tuliona Amber Lulu mwenyewe alikanusha tena kwa herufi kubwa kabisa kwamba jamani, huu ujauzito una mwenyewe na si P Funk Majani. P Funk ana mke wake, lakini pia namuheshimu kwa sababu ni bosi wangu kwenye kazi, lakini huu ujauzito hahusiki nao chochote. Lakini back in days kabla Amber Lulu hajaweka wazi kama yeye ni mjamzito, P Funk pia aliwahi kufanya interview moja na akasema watu wanaosema mimi natoka na Amber Lulu hawako vizuri kiakili, kwa sababu mimi na Amber Lulu hatuendani kabisa. Amber Lulu mambo yake ni tofauti na mambo yangu. Kwa hiyo unavyosema mimi na Amber Lulu utakuwa mwenda wazimu kidogo, kwa sababu Amber Lulu ni msanii na mimi namsaidia kama engineer kwenye muziki na nini, lakini hayo mambo ya kwamba mimi ni mpenzi wake hapana, alikataa kabisa. Na bahati mbaya Amber Lulu akaweka wazi kwamba ni mjamzito. So watu wakaanza kupiga mstari kwamba ujauzito ni wa P Funk Majani. Kwa nini watu waseme ni mpenzi wake? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Lakini Amber Lulu, we thank God kwa sababu yeye mwenyewe alitoka mbele na kusema bwana, huu ujauzito sio wa P Funk Majani wala hahusiani chochote na huu ujauzito. Yeye ana familia yake na anamheshimu sana, na msije mkafanya watu waharibu familia zao, waharibu ndoa zao. Huu ujauzito una mwenyewe, nitamuweka wazi. Lakini hakumweka wazi kwa siku hiyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza, huu ujauzito wa nani? Amber Lulu mbona kama anatuchanganya? Amber Lulu sio P Funk una nini? So Amber Lulu alivyoona maswali yanakuwa mengi mengi, akamweka wazi baba wa mtoto wake ambaye kipindi hiko mtoto alikuwa anatarajiwa kuja kabla hajazaliwa, na alimweka wazi msanii kutoka kundi la muziki wa hip hop nchini Tanzania, anazungumzia Micharazo na anamzungumzia Amber Motion kwenye Motion kuwa ndiye baba wa mtoto. Na kama hivyo maisha yanaendelea mara baada ya kumweka wazi, sijui watu wakasema ni mbaya, sijui nini, hatujui, lakini baadaye Amber Lulu alikuja kureact baadaye kwamba kaeni kwa kutulia, si mlisema mnamtaka baba Kijacho, ndo huyo hapo mpenzi wangu mbaya, kwani anawahusu nini?
Kaeni kwa kutulia. Nyinyi si mlisema mnataka baba kijacho, nimewapa, sasa vipi? Tulieni na nini. So mambo yakawa hivyo hivyo. Walizungumziwa sana sana kwa siku za mwishoni mwishoni kabla Amber Lulu hajajifungua, lakini baadaye akaja kujifungua na akatupostia jina la mtoto taratibu kabisa. Mtoto anaitwa Ariana. Sasa ukisema Ariana usimalizie Ariana Grande. Nope. Ariana bana. Unaweza ukamwita Ariana Boshen, si babake ndo Boshen, au Ariana Emba Boshen, yote sawa, lakini mtoto anaitwa Ariana na Amber Lulu mwenyewe aliweka wazi, na mtoto tayari ana account ya Instagram, so unaweza ukamfollow pia ukawa unaona updates tofauti tofauti. Lakini sasa Amber Lulu sasa baba Ariana, kwani una uhusiano naye au mmeachana au inakuwaje? Unajua hizi posti bana zisije zikaleta shida, Ariana aanze kuto kulelewa na baba au na mama wakiwa pamoja, anze Amber Lulu yuko kivyake anapata child support na nini. Sema hakuweka wazi kama wako kwenye uhusiano na baba Ariana au waliachana, ni wanalea tu ujauzito, hakuweka wazi, lakini inaweza ikawa ni meme pia kaposti pale. Lakini sasa tunaunganisha matukio bana. Amber Lulu yeye aliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz anamvutia, na mara kadhaa tumeona alikuwa anamposti Diamond kwamba damn, what a picture, what a word. Na unajua zile kwamba anavutiwa naye. Sasa kuona post kama hii ameota anaolewa tena ni kitu cha kawaida kwetu, kwa sababu tayari ashaonyesha kuvutiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia sijajua sasa kwa Diamond Platnumz yeye huwa akiona vitu kama hizi anachukuliaje, kwa sababu Diamond hajawahi respond kwenye hizi posti za Amber Lulu. Sijui labda huko wakiwa nje ya social media huwa labda wanajibizana kwamba mwanangu hivi nakuvutia kweli eh? Keep going, keep going. Hujanishawishi kwa sasa hivi, next time, maybe next time. Hatujajua, lakini kwenye mitandao ya kijamii Diamond huwa harespond kwenye posti za Amber Lulu. Lakini Amber Lulu ni wazi kuwa anavutiwa sana na muonekano wa Diamond Platnumz, lakini pia yani naweza nikasema Diamond ni crush wake Amber Lulu. Wewe una crush wako kibongo bongo, kama unaye fanya jitihada, kwa sababu unaweza ukakutana naye. Amber Lulu yeye anaendelea ku keep going na crush wake. Though yeye ni mama sasa hivi, lakini haina maana kwamba hawezi kumcrushia Diamond Platnumz ambaye alikuwa anamcrushia mara ya kwanza. Lakini Diamond Platnumz kumuoa Amber Lulu, it's not a big deal. Amber Lulu ni piskali, Amber Lulu ni wife material, Amber Lulu ni mama. Kwa hivyo wale watoto wake wanaweza wakawa na mama mzuri kabisa wa kufikia, yani mama ambaye atawalea vizuri. Hapa nawazungumzia kina Dylan, wakina Tiffah, wakina, I'm just kidding. Sije mkasema he, hasa kwani mama zao wanashindwa kuwalea? I'm just kidding. Lakini kama watakuja kumtembelea baba yao akiwa wamemuoa Amber Lulu, wana mama mzuri ambaye anajua, kwa sababu yeye ni mama pia, kwa hiyo atawalea vizuri watoto wengine wa mume wake. Kwa hivyo Amber Lulu, your dream may come true, kwa sababu yote yanawezekana. Tuko chini ya jua na chini ya jua hakuna linaloshindikana. So ipo siku ambayo haina jina ambayo Diamond Platnumz anaweza kutangaza ndoa na Amber Lulu. Lakini kumbuka Diamond Platnumz yeye aliwahi kuweka wazi kwamba kuna kipindi alitaka aoe, lakini masharti ambayo alipewa na mwanamke ambaye alitaka amuoe, akajiona kabisa kwamba yeye hawezi kustay long kwenye ndoa yake, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo mke wake alikuwa hayapendi, lakini yeye kwa shughuli anayoifanya ya usanii ilikuwa ni lazima tu angeyafanya yale mambo. Kwa hiyo ilimpa shida kidogo na akaamua kuahirisha. Lakini sina shaka na Amber Lulu kwa sababu yeye pia ni msanii, anajua mambo mengi, kwa hiyo wanaweza wakafanya jambo. Lakini Tanasha alikuwa msanii, mbona alishindwa? I don't know, lakini ndio hivyo. Amber Lulu ndoto yake ya mchana leo kaota kaolewa na Diamond Platnumz, na sio kuolewa tu, kaolewa alafu kwa harusi kubwa hall uwanja wa Taifa, kwa sababu hakuna ukumbi ambao ungetosha harusi ya Diamond Platnumz na Amber Lulu bana. Hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unanifollow Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau kutucheck Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Make sure una subscribe alafu unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tunapokuwekea. God bless you, uwe na wakati mzuri. Bye bye.